You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwaka wa 2014 rapper Rick Ross aliununua mjengo wa Evander Holyfield. Huu ni mjengo wa kifahari ambao uko ATL Georgia, na unatajwa kuwa ni miongoni mwa ile mijengo ya kifahari michache ambayo inapatikana nchini Marekani. Sio hivyo tu, huu ni mjengo mkubwa zaidi kwa Georgia, lakini sio hivyo, huu ndio mjengo ambao una swimming pool kubwa zaidi ukiachana vitu vingine tu vya ufahari ikiwemo ukubwa wa eneo. Sasa Celebrity Homes waliwahi kusema kuwa huu ni mjengo ambao una jumla ya vyumba 109, yani kwa ukubwa wa jumba zima basi una vyumba 109, na ni mjengo ambao pia umekwisha kutumika kwenye baadhi ya filamu kubwa ikiwemo Coming to America na baadhi ya filamu ambazo rapper Ross amekuwa akiomba pia kuhusika, ni kwa pia kidogo. Sasa zimesalia siku mbili tu kwa rapper huyo kufanya onyesho lake la magari kwenye mjengo huo. Hiyo itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi huu wa Juni. Sasa kwenye Insta story yake siku ya jana, rapper Rick Ross alikuwa akionyesha matayarisho ambayo wanafanya kuelekea onyesho hilo ambalo analifanya ikiwa amekwisha kukatazwa ama hajapatiwa kibali kufanya maonyesho hayo, na ni kutokana tu na malalamiko ya majirani zake. Sasa alikuwa akionyesha magari, lakini pia eneo la ukubwa wa mjengo wake ambao amepatia jina la Promised Land, na kubwa ambalo kwa sasa limeweza kuchukua nafasi ni baada ya kusema kuwa mjengo huo kipindi ambacho anaonunua ulikuwa na ukubwa eneo la nje la takriban hekari zaidi ya 200, and akaongeza hekari zaidi ya 89 ambazo zilikuwa zinauzwa kwa nyuma, na hivyo kufanya mjengo huo kuwa kwenye eneo kubwa zaidi la hekari zaidi ya 300. Lakini sasa ambacho kimeweza kuwashangaza watu ni baada ya kusema kuwa wanasema kuwa ni mjengo mkubwa ambao una vyumba vingi, lakini anasema kuwa hafahamu kwa sababu hajawahi kutumia muda wake kufanya ukaguzi kuhesabu vyumba ambavyo vinapatikana kwenye nyumba hii. Yani licha kuwa yeye ni mmiliki tangu mwaka 2014, lakini hajui jumla ya vyumba ambavyo vinapatikana kwenye mjengo wake. Sikia hiki ambacho nikisema hapa Ross, licha kuwa Celebrity Homes wao waliko wazi kuwa mjengo huu una vyumba 109. Hii hapa ni SnS Management.
Promised Land Estates, 55,000 square feet. When I bought it, it was on 280 acres. Then I bought an additional 89 acres that was for sale on the backside. They say it's so many beds. Just behind the scenes, I elevate Promised Land Estates, 55,000 square feet. When I bought it, it was on 280 acres. Then I bought an additional 89 acres that was for sale on the backside. They say it's so many bedrooms and rooms and all that. I'm not sure because I've never counted all the damn rooms. I doubt if anybody ever has. It's too many.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.